Sura ya pili
Ya pili
Chapter 2.
mstari wa 11.
mstari wa 11.
Yeah. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake.
Musa ndio kwa akatoka. Hiyo ni kitabu cha Kutoka.
Yes.
Akatoka kuendea ndugu zake.
Akatazama mizigo yake, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Aha. Misri, Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake,
Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga yule Misri
kaangalia huku na huku, alipoona ya kuwa hakuna mtu, akampiga yule Misri,
akamficha ndani ya mchanga.
akamficha kwenye mchanga.
Akatoka siku ya pili.
Siku ya pili tena akatoka.
Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
Eh? Eh. Ndio. Eh.
Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako?
Ndio. Mwebrania mwenzako
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu?
wewe kuwa na mwamuzi juu yetu, je,
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
kama ulivyomuua Musa? Akaogopa, akasema kumbe jambo lile limejulikana.
Musa akaogopa, akasema, yes, imejulikana.
Endelea.
Basi Farao alipopata habari
Basi Farao alipotaka kupata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akatoka akaketi karibu na kisima.
akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani. Yes. Yes.
Asingekiona kisima bila kutoka.
You would have never seen the world without going out.
Amen.
Na hapo kisimani akawakuta watoto wa mtu mmoja
And that other world,
Yes.
he found the children of two.
wanapigwa na majambazi
They were beating up with the robbers.
Yes.
wakati wana mifugo yao mabinti.
What they had their flocks.
Akawapiga wale majambazi, akawasaidia mabinti kunywesha kondoo zao.
And he beat up those, and he helped the ladies to feed their
Yes.
Baba yao akawaambia,
flock. And their father told them, why did you come early today?
leo mbona mmerudi mapema? Wakasema leo tumekutana na mtu sahihi.
They said, today we met the right person.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Glory!
Akasema
They say,
Yes.
siku zote mnachelewa, maana kuna watu wanawaonea,
all days you come late, for there are people who are oppressing you.
Yes.
kuna watu wanawachelewesha, kuna watu wanawaonea, wanawazuia, wanawachelewesha, mnakuja usiku.
There are people who delays you. There are people who oppress you. They are stopping you. They are delaying you. You are coming late at night.
Wakasema, akawauliza, mmerudisha leo mapema?
And he asked them, how come you came early
Yeah.
Mbona mmefanikiwa mapema?
today? Why did you prosper
Yes.
Mbona mmeuza mapema?
early? Why did you sell early?
Mbona ramani yenu imeenda haraka?
Yes.
Why your map have gone quick?
Wakasema tumekutana na bulldozer.
They said, we met bulldozer.
Yes. Hallelujah.
Leo tumekutana na mtu.
Yes.
Today we met a person.
Nasema utakutana na watu sahihi.
I'm saying you meet right people.
Amen.
Hallelujah.